Tani leo kashinda bana kwenye ardhi ya nyumbani bao 3-1, alama 4.
Ya, ameshinda, nampongeza kwa sababu ameliheshimisha taifa, kwa sababu unapofungwa kwenye ardhi ya nyumbani taifa linazalilika. Kwa hiyo binafsi wameshinda na wapongeza kwa ushindi, na pia nawaambia wapambane kwenye michezo miwili iliyobaki, wasipige hesabu ya vidole, afungwe fulani afungwe fulani, washinde ili mradi waweze kuqualify kwenda hatua inayofuata. Lakini wasipoweza kushinda kwenye michezo miwili inayofuata, basi watabaki huku kumkiani, wanapokezana vijiti tu. Wewe shika nafasi ya tatu, mimi nishike nafasi ya nne. Kesho akichoka anamkabidhi huyu mzigo, anabeba. Maana saizi wako mkiani wanabeba mzigo huko. Ya.
Gusa achie, umeiona leo kimataifa?
Gusa achia nimeiona kwa sababu wanaocheza nao ndo wale wale, hawana utofauti na wale wakutana nao kwenye ligi. Sababu Mazembe performance yake ndio iona leo na ile niliyoiona kule Kongo haina utofauti, ni ile ile. Pengine kule Kongo ilikuwa na afadhali zaidi. Kwa hiyo binafsi
Kwa kusema Mazembe ni kama Fountain Gate.
Fountain Gate ana afadhali, Mazembe mbovu zaidi kuliko hata Fountain Gate. Mimi nakwambia ukweli tu. Binafsi wananchi nawapongeza, wamepata matokeo, lakini waliokutana nao ni watu ambao wako kwenye level yao, kwa sababu leo tumeona wa nini vibonde wa klabu bingwa ndio wamecheza leo, wa nafasi ya 4 na nafasi ya 3, lakini wababe bado hawachezi, watacheza baadaye. Lakini vibonde wote wafanyaje? Wamecheza leo, na wale majiant wamecheza jana siku ya Ijumaa, nadhani unajua waliocheza jana. National Real dhidi ya Belouizdad wamecheza jana.
Pengine Mzize ndio anaonyesha thamani why Wydad wanamtaka mpaka leo. Wanasumbua sana kwenye email ya Young Africans.
Mzize ni mchezaji mzuri sana. Leo nampongeza, na ukiniambia nichague man of the match, man of the match wangu mimi ni Mzize, amefanya kazi kubwa sana leo kwenye pitch. Kwa hiyo binafsi nampongeza, amefanya kazi kubwa kwa sababu ameenda kuscore goli mbili. Lakini lile goli la kwanza la kulevel ubao pale, kuwa ngoma sawa, ule lile ndio limewafanya wawe bora zaidi wananchi na kurudi mchezoni. Kwa hiyo mimi binafsi Mzize leo ni man of the match wangu, ni kijana bora, amefanya kazi kubwa sana akiwa uwanjani.
Pengine German Machine kaonesha soka la Kijerumani.
Binafsi hamna soka la Kijerumani, waliokutana nao ni wale wale Zofu Real. Kwani ile pointi moja walipata wapi? So walipata kwa Mazembe hao hao. Au walishinda kwenye zile mechi mbili dhidi ya Al Hilal na dhidi ya SM Alger. So wameshinda kwa hao Mazembe. Kwa hiyo pointi nne wamezipata, wamepata kwa vibonde wenzao. Ndio maana nimekwambia leo vibonde wamecheza. Leo vibonde wamecheza. Kwa hiyo tumeona leo vibonde kwa vibonde wameachiana nafasi. Mimi nishabeba mzigo zaidi ya mechi tatu na wewe bwana binafsi, huu muda wako na wewe beba mzigo. Kwa hiyo Mazembe muda wake wa kubeba mzigo kwenye mechi mbili zilizobaki.
Pengine Young Africans kwa sasa hivi naona kama wameanza kuwa bora sana kwenye eneo lao la ufungaji. Hii haikutishi wewe?
Haiwezi kunitisha, ubora bado hakuna, kwa sababu ubora bado wa kawaida. Yule aliyopiga hat-trick kwenye mechi ngapi alifunga? Mechi tatu za ligi kuu amefunga kule. Lakini leo kumuona hata goli la offside ya kupata. Kwa hiyo binafsi leo ni wameoshewa nyota Mzize, ameoshewa nyota Aziz Ki na wale ambao waliweza kwenda kambani siku ya leo. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba niwapongeze wamepata matokeo, lakini pia niwaombe wakapambane kwenye mechi zilizofuata ili mradi waliheshimishe taifa. Lakini kama wataendelea kupiga hesabu ya vidole fulani sije afungwe si nini, wewe shinda kwanza mechi zako. Alafu habari fulani afungwe, waachie wao watakapokuwa wamekutana huko. Wao wakishafungwa au kashinda ndio watakufanya wewe upate nafasi ya kwenda wapi? Ya kwenda robo finali. Lakini usimwombee mwenzako dua akati wewe mechi zako bado hujafanyaje? Hujashinda. Kwa hiyo washinde kwenye mechi zao mbili zinazofuata, hiyo ndio itakuwa njia pekee ya wao qualify.
Wachezaji wa TPA Mabao Mazembe muda sio mrefu wametoka kupigiwa, wamepigiwa makofi kana kwamba nchi yetu imeonyesha ile utulivu, amani na mchezo ni furaha
Hiyo ndio maana ya Tanzania. Tanzania tuko tofauti na mataifa mengine. Sisi binafsi amani ndio kitu kikubwa kwetu. Kwa hiyo lazima tukiweke mbele. Naona hapo wanapigiwa makofi, lakini haya makofi sio wanapigiwa kwa furaha, wanapigiwa makofi huku wanazomewa. Kwa hiyo kuonyeshwa kwamba hapa mmekuja na mmeshanyolewa, mnarudi nyumbani kwenu. Kwa hiyo Mazembe wao leo wamekatwa kichwa, nadhani mpaka hapa Mazembe hawana safari ya kwenda kokote. Hawa kidogo wamefufua angalau matumaini.
kidogo.
Kidogo bado. Yaani kuwa wao kuwa na nafasi ya qualify mpaka wale waliokuwa juu kule wapotee, ndio wewe utayafanya, utaenda robo finali. Kama wale wataendelea kushinda mechi zao, unaendaje robo finali? Kwa hiyo dua lao wanaombea wale wapotee kule juu, ndio wao waende robo finali. Kwa hiyo wao wamefufua matumaini, lakini nafasi ya kwenda robo finali ni bado, wapambane. Washinde kwanza mechi zao zinazofuata. Yeah.
Pengine Prince Mpumelelo Dube gari limewaka sana, assist moja.
Dube ni mchezaji wa kawaida sana. Dube hana tofauti na John Bocco. Sawa? Dube hana tofauti na John Bocco. Dube hana tofauti na John Bocco. Yaani ni mchezaji wa homa za vipindi. Leo yes, kesho no. Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida. Sawa? Dube ni mchezaji wa kawaida. Sawa? Lakini mimi ukiniambia subiri brother. Ukiniambia mchezaji bora wangu kwangu ni Clement Mzize. Mzize na Dube, mimi Mzize kwangu bora kuliko Dube. Mzize na Dube, mimi Mzize bora kuliko Dube. Huo ni kweli.
Mzize
Mzize na Dube, mimi naenda na Mzize. Alafu Dube namweka pembeni. Dube ni mchezaji wa homa za vipindi.
Oma
Ni mchezaji wa homa za vipindi. Leo yes, kesho no. Lakini Mzize ni mchezaji ambaye hata ukiangalia mechi ya kule Ile pointi moja imepatikana kwa ajili ya Mzize, ndio alipiga mua nje ya 18, kipa akasave, akautema, Adube akamalizia. Kwa hiyo ni mzee wa loose ball. Sawa, mimi nazungumzia uhalisia, sizungumzi ushabiki. Nazungumzia uhalisia, sizungumzii ushabiki. Huyu anataka kuleta ushabiki. Mimi nazungumzia football. Sawa, sizungumzii ushabiki. Na ndio maana kuna watu walikuja juu, sawa? Kuna watu walikuja juu wakati mchezaji wetu wa Simba anaulizwa role model wako yupi, akasema role model wangu mimi ni Max. Watu wakaja juu. Kwa nini aseme Max? Yale ni mapenzi yake. Ni mchezaji ambaye amemuona kwake, anampenda, akatangaza Max. Kwa hiyo ndio maneno anaongea huyu. Sawa, mimi nazungumzia football.
Pengine leo umefurahishwa na soka la German.
Mimi binafsi kufurahi lazima ni furahi. Mpira umechezwa, sawa, mpira umechezwa. Subiri brother, subiri brother. Mpira umechezwa, umeonekana uwanjani. Kwenye ukweli tutasema ukweli. Mpira umechezwa, waliostahili kupata matokeo wamepata matokeo, wasiostahili kupata matokeo wamekosa matokeo. Kwa sababu hizo pointi 4 wamezichukua wapi? Si kwa Mazembe. Wamechukua moja kule Kongo, wamechukua tatu hapa. Kwa lazima tuwapongeze, wamepata matokeo, ila wajipange kwenye mechi mbili zijazo. Wakafanya vizuri, washinde mechi zao, waangalie yule aliyokuwa juu, angalie anashindaje mechi zake. Akishinda kule juu, maana bado ana nafasi yule ya kufanyaje? Ya kuendelea kusonga mbele. Lakini hawa wamefufua matumaini. Lakini Mazembe kwa mechi ya leo, kwa matokeo haya, shughuli yao ndio
Pengine Young Africans unaona mbali.
Binafsi wakiendelea kupambana wana uwezo wa kuqualify kwenda robo finali. Ndio kwamba leo wamefufua matumaini. Kama wangetoa sare ama kufungwa siku ya leo, maana na wao shughuli ingekuwa imefanyaje? Imeisha. Lakini kwa matokeo ya ushindi, kwa hiyo maana yake matumaini yamefanyaje? Matumaini yamefufuka. Mimi siongea ushabiki brother. Mimi naongea mpira. Matumaini. Mazembe hana nafasi. Mpaka sasa Mazembe hana nafasi. Mazembe kabakisha mechi moja nyumbani. Kashapoteza pointi 4. Hiyo mechi moja akishinda anakuwa na pointi ngapi? Tupige hesabu. Sasa hizi ana pointi 2, si ndio? Akishinda mechi yake nyumbani anakuwa na pointi ngapi? Sio 5. Sasa nampeleka wapi? Sawa? Kwa mimi nazungumza uhalisia, sizungumzi ushabiki. Mwananchi leo kafufua matumaini. Sawa? Huku akimwombea dua baya nani? Hiyo Semali japo naye apoteze mechi zake, ili mradi yeye aende wapi? Aende robo finali.
Pengine TP Englebert Mazembe washabiki wao wamekuwa wakioji sana juu ya mambo yanayoendelea, maana yake walikataa basi, wanasema kuna vitu waliwekewa.
Zile ni mbinu tu za kimchezo. Sasa hivi CAF wanaruhusu mgeni unapokwenda unaweza kaandaliwa chochote, lakini unaweza kukikataa na ukajipanga wewe mwenyewe na ukaweza kusafiri. Kwa binafsi kukataa basi ni sehemu ya kawaida, sio jambo geni. Hata Simba wanavyoenda hawatumii basi la mwenyeji, wanatumia gharama zao na kila kitu. Kwa kikubwa ninachokiamini mimi, ukiwa bora kwenye pitch utapata matokeo, lakini hivyo vitu vingine mimi kwangu siviamini.
Okay, shukrani.
Asante sana.
Tumalize.